Hivi karibuni watu walio na ulemavu kaunti ya Makueni wakaanza kupokea fedha za kuwasaidia baada ya kupitishwa kwa sera zitakazotoa mwongozo wa utekelezwaji wa mpango huo. Gavana Mutula Kilonzo Jr. sasa anasema ni lazima haki ya watu wenye ulemavu zizingatiwe. Wakati huo, mwanzilishi wa shirika la Hope Mobility Kenya, Michael Panther, amehakikisha kuwa shirika hilo litaendelea kutoa msaada wa baiskeli ama wa magari ya magurudumu kwa walemavu kote nchini ili kuwawezesha kutekeleza shughuli zao. Wawili hao walizungumza katika kwenye zoezi la kuwapokeza walemavu misaada mbalimbali mjini Wote, kaunti hiyo ya Makueni.
Ngo watuandikia vaa kabesana.
We want to make sure every person that needs any mobility devices is able to get one. And that's our goal in the next 5 years.
Last week we passed the Disability Policy 2024. We passed the Social Protection Policy 2024. And we passed something very unique called the Ultra Poor Policy 2024. Those combination of those three will put the bracket of persons living with disability or with disability squarely into the framework of social protection. And therefore, even the law that was called MSEF, Makueni County Empowerment Fund, falls squarely under social protection policy. Because we need to be deliberate about the community that is here. We need to be deliberate about their health in terms of how they are being treated, that's one. We need to be deliberate about their employment, those who can be employed. And three, we need to be deliberate about the cash transfer.
Mshukiwa wa mauaji ya zaidi ya wanawake wanne katika eneo la Mawanga, kaunti ya Nakuru, amehukumiwa kifungo cha miaka 28 kwa mauaji ya Diana Opicho. Evans Kebwaro aliyekiri kushiriki mauaji hayo pamoja na washukiwa wengine watano pia amefungwa kifungo.